أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Na leo tukiwa tuko katika mwezi 15 wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndio tumeshaigawa nusu ya Ramadhani, 12 kumi na maghfira. Mwenyezi Mungu atukubalie yale masiku yaliyopita na atupe nguvu katika hizi siku zilizobaki inshallah taala. Tuko katika dua ambazo mtu anatakiwa alete wakati yupo katika Arafa. Tumefika, anasema fi inna hadha al-yawma, hakika siku hii la yumkinu tadarukuhu, haimkiniki mtu kuitadaraki, kuipata hii siku. Kiipata umejaliwa umekwenda zako kule, siku hii ndio iko mara moja tu katika mwaka, mara moja katika mwaka, mpaka mwaka mwingine, inategemea umetoka wapi, uko wapi wewe. Sasa ikiwa umefika kwenye makanda haya, ichukulie uzito hii siku. Anasema fa inna hadha al-yawma, hakika siku hii la yumkinu tadaruku, haimkiniki mtu kuitadaraki, kuipata, kuidiriki. Tayib, bikhilafi ghairi, kinyume na siku nyingine, kinyume na siku nyingine. Na kisha akasema wala yatakallafu saj'a fi du'ai, asijikalifishe na saja katika dua yake. Saja ni kuchunga yale maneno yako, kila unapoishia unaishia na herufi fulani. Basi usije ukajikalifisha hivyo ukatoka kwenye lengo kwamba hapa pahala ni pa kuomba dua na kunyenyekea. Kwa sasa wewe utachunga kama ilivyokuwa unachunga mashairi vile. Saja ni kuchunga herufi zile za mwisho zile khawa. Basi anasema Imam Nawawi rahimahullah, wala yatakallafu saj'a fi du'a, asijikalifishe na hiyo saja katika dua. Maana kujikalifisha kila mwisho dua, kama mfano Allahumma afina warzuqna wahfazna wal muslimin, Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din. Maana mwisho inamalizika nuni nuni, sio? Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati almuslimin, kuna nuni mwisho. Basi katika dua zako unataka kuzileta, isiwe tena unapanga, maana unazitoa mwenyewe sasa ikiwa unazileta, usizilete ukataka kujikalifisha kuchunga huku ikakutoka ile buhu ya ile dua, maana yake kwamba wewe nini lengo lako la muomba Mwenyezi Mungu. Uka sasa unachunga mambo ya kilugha tu, kama kuna nini khushu na dua ile inayokufanya wewe upatikane na inkisari, udhalilike, unamuomba Mwenyezi Mungu, maana ni dua nzito, utajisahau kwa sababu kuchunga hizi herufi. Haya ni mambo ya kilugha. Anasema Imam Nawawi, usijishughulishe na hayo, usikalifishe na hayo. Fa innahu yushghilu alqalba, inashughulisha moyo, wa yudhhibu al-inkisar, na inaondosha inkisari. Inkisari kule kujivunja vunja, ukajiona na dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal khudu, na pia namna kujivunja vunja, wal iftiqari, na kuhitajia, wal maskana, kwa maana hiyo ya udhalilifu, wadhalla, wal khushu, zote maana moja, khushu na unyenyekevu. Wala basa, hakuna ubaya, bi an yadua bidawati mahfudhatin, kwa kuomba dua zilizokuwa zimehifadhiwa, maahu, pamoja na hiyo saja. Unafahamu? Kama hii dua inasema Allahumma afina warzuqna wahfazna wal muslimin, nuni mwisho. Allahumma kfina wa iyyahum sharra masaibi dunya wad din, nuni iko mwisho. Allahumma ajil bifarajika alaina wa ala kafati muslimin, nuni mwisho. Hii ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua hizi ni dua kubwa. Sasa dua kama hizi ikiwa umehifadhi, basi hakuna ubaya. Imam Nawawi anasema sawa, Anasema wala basa, hakuna ubaya bi an yadua bid'awati mahfudha, kwa dua ambayo kumehifadhiwa, mahu, pamoja na hiyo saja, lahu, anaye yeye, au ghairi ya, lahu yake yeye, au ghairi, au ghairu wa mtu mwingine, masju'atu, iko hivyo masjua kama tumesema, idha lam yashtaghil bitakallufi tartibiha, itapokuwa yeye hatojishughulisha na kujikalifisha na kuleta kwa taratibu zake zile, wa muraati irabiha, na kuchunga irabu zake.
Hayatokuja hivyo basi alete. Wasunnatu, neno kwa sunna, an yakhfadha sautahu, kuhifadhi sauti yake. An yakhfidha sautahu, kuhifadhi sauti yake. An yakhfidha sautahu, kushusha maana sauti yake chini. An yakhfidha, wa sunna ile kwa sunna, an yakhfidha sautahu, kuinamisha chini sauti yake. Naam, sauti yake ishushe chini, asitoe masauti ya juu. Biduai, wakati anaomba dua. Wa yukthiru min alistighfari, alete wingi wa istighfari. Watalaffudhi bitoba, na kutamka kwa toba. Min jamii mukhalafati, kwa yote ambayo aliokhalifu. Maal i'tiqadi bilqalbi, pamoja na kuitakidi ndani ya moyo. Wa yukthiru alistighfar, istighfar alete kwa wingi sana, ndio pahala pa kushusha mizigo hapo Arafat. Mtu dhambi zake zote anazitoa hapo, anazitupa hapo, anamtupia Mwenyezi Mungu. Namuomba msamehe makosa yake aliyokuwa nayo, madhambi yake, maasi aliyokuwa akiyafanya. Basi wayukthiru min alistighfar wa talaffuz bitoba, na kutamka kwa toba. Muomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mimi tubtu ilaika, nimerejea kwako, min jamii dhunubi, na dhambi zangu zote, wa min jamii maasi, na maasi yote nimerudi mimi kwako. Hujui binadamu unaweza kumaliza ibada yako hiyo pap, ikawa ndio mtu mwisho wake akhiri saa yake hiyo, ikaondoka pale, Mwenyezi Mungu amkubalia kaondoka safi, kwa sababu kakubali, kasalimu amri. Basi watalaffudh na kutamka watalaffudh na kutamka bitawbati, na toba, min jamii almukhalafati, mambo yote yale ambayo aliokhalifu, maal itiqadi bilqalbi, pamoja na kuitakidi kwa moyo. Wayaluhu fi duai, na asongeze katika dua. Yukariru aluhu, maana kurudia rudia ile dua. Rabbi ij'alni muqima salati min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Unarudia tena hiyo, rabbi ij'alni muqima salati min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Kama kwamba wewe huna dua unajua kama hiyo, kisha unaingia dua nyingine unarudia. Mwenyezi Mungu anawapenda watu hawa waliofanya hivi. Inna Allah yuhibbul mulihina fi dua. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kusongeza katika kila wakati unarudia. Humu kuna omba omba, unamsikia mtu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Kwani ile moja aliyopandisha sauti hujasikia? Yeye anajua mpaka unakwenda chochote amekushika, nisaidie, nisaidie, Mungu atakupa na nisaidie. Mpaka inakukonga, ananiambia Mungu atanipa na mimi, unatoa kitu mfukoni unaenda kumpa. Basi na wewe Mwenyezi Mungu anapenda mtu anafanya dua kama hivi. Unamwomba ya Rabbi nikufurie dhambi, samehe mimi ya Rabbi, nimekuja kwako nimerudi mimi. Nikuwe mimi na majanga na hifadhi basi tena mimi. Unamwomba Mwenyezi Mungu. Ndio wayaluhu fi du'a, na anasongeza maana kuhimiza katika ile dua, yukariru na kukariri, wala yastabtiu lijaba, wala yastabtiu lijaba, wala usione kwamba mbona nimechelewa kujibiwa mimi, asione kwamba kuchelewa kujibiwa, mbona mimi nimeomba sikujibiwa mpaka sasa hivi. Nabii Musa akaomba kajibiwa baada ya miaka 40. Mtume Mwenyezi Mungu baada ya miaka 40 ndio kajibiwa. Sasa mimi nawe tunataka up to date hapo hapo, pap pap, wewe ushajibiwa. Na wakati mwingine na mtu akifanywa kama hivyo nyingine kwa istidraji, nasallallahu alafia. Kaomba pap kapata, kaomba pap kapata, anaona nikiomba mimi bwana, inamjia fikra nafsi yake, nikiomba sikosi bwana. Hamwambii mtu, nafsi yake inamwendeza, nikiomba Mungu ananipa. Hujui katika kuomba kuna siri kubwa. Mtu anaweza akaomba dua, Mwenyezi Mungu akamcheleweshea, basi hii iko kheri ndani. Hii kucheleweshwa inakuwa kheri kubwa. Akaja akapata wakati muwafaq. Wewe ulikuwa unataka haraka, lakini Mungu akaja akakupa wakati muwafaq. Wewe mwenyewe ukasema no, ama ingekuwa nimepata siku hii haja yangu ingekuwa nimepata siku ile siku nilotaka. Na sasa hivi nimeshikwa na haja ndio ningepata sasa hivi, ningekuja kupata tabu. Lakini nimekuja wakati ndio hasa sasa hivi huu.
Shekhe, na ile kujibiwa hapo kwa hapo inakuwa vipi?
Umenifahamu? Hiyo ya kwanza. Ya pili, kuna pia kupata haja, Mwenyezi Mungu akaona kwamba wewe asikupe hapa duniani, akuwekea akhera. Wewe ukaona mbona sipati, mbona sipati, mbona sipati, akuwekea akhera. Nyingine kuna kwamba wewe unamwomba Mwenyezi Mungu unaona hupati, kumbe anakufuria dhambi zako, anakufutia dhambi zako. Mbona sipati, mbona sipati, anakufutia dhambi zako.
Lingine kuna kukupa pale kwa pale kama tulivyotanguliza mwanzo. Sasa hiyo pale kwa pale hiyo nataka hiyo mtu asifurahie furahie.
Naam.
Fahamu eh? Asifurahie furahie papo kwa papo hiyo asifurahie sana.
Kwa nini?
Eh? Ndio inaweza kuwa wakati mwingine ni istidraji, wanaona kila ikaenda inaweza kumjia ndani sio ria, sio ria.
Kwa hiyo akapata ria
Ria ni kufanya mali kuonesha, akapatwa na ujubu kujiona.
kujiona.
Akaona kwamba nikiomba tunapata. Fahamu eh? Akaona mimi nikiomba tunapata. Kwa hivyo wala yastabtiu al-ijaba, asione kwamba mbona kumechelewa. Wakati mwingine anasema tafsiri faqad yakunu al-khairu fi dakhiliha, wakati mwingine kwa khairi, na Waarabu wanamsema kwamba taakhiru khair, lakini sio katika kila kitu. Taakhiru khair, chelewa jambo inakuwa khair wakati mwingine. Wakad yakunu iddakhara Allah ta'ala thawaba tilka almas'alati indahu. Naona wakati mwingine Mwenyezi Mungu anamwekea akiba thawabu kwa maombi yake aliomba yale, mwekea akhera. Wewe uliniomba mimi, usifikiri labda Mungu labda amesahau au hajashika maombi yako. Ikiwa umeomba na masharti yamekamilika na Mungu akuitikia na amekujibu, maana Mwenyezi Mungu achukua ahadi, ud'uni astajibu lakum, niombeni nitawajibu. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Na yake kama sharti falyastajibu li, basi na wao niitikie na mimi mlinganio wangu, mwabudu, fuate amri zake, umeke na makatazo yake, waliuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, hakika wakifanya hivyo wataongoka. Kwa hivyo katika kuomba dua inatakiwa uwe na mambo haya uyafahamu vizuri, kwamba mbona nimechelewa, pengine Mwenyezi Mungu hajakuniwekea wakati munasaba kwangu, itakuwa kheri zaidi. Mbona sipati tu kile ninachokiomba, pengine Mwenyezi Mungu kakuwekea khera. Mbona sipati kile niombalo, Mwenyezi Mungu pengine akufutia dhambi, pengine una maasi mengi, una makosa mengi, ni kheri kwako hiyo. Kila ukimwomba ndo una dhambi, hutaki kukaa kitako kwa istighfar, lakini unapomuomba unambembelea kwa kweli, ya Rabbi, mimi shida zangu hizi sina pa kwenda, ni kwako wewe. Mbona sipati kile nikikuomba ya Rabbi, ya Rabbi, lakini harudi nyuma, anajua wa kumpa ni Mungu, anaelekea kwa Mungu. Ya Rabbi, nipe na mimi ya Rabbi, nipe ya Rabbi, nahitaji mimi, wewe ndio nakuhitajia, sina mwingine ya Rabbi. Hivyo hivyo kila siku watu wanaomba, watu wanaomba kweli kweli bwana, si mtu mzima, si watoto eh? Na watu wanaomba wanalia wengine kweli kweli wanakuomba. Sisi tu basi ndio tuko hivyo. Na watu wanamuomba Mwenyezi Mungu wanalia kweli kweli katika mambo wanayotaka. Hasa basi Mwenyezi Mungu anaona raha akimwona mja wake kama hivi. Kila mja ukifanya dhalili kwake Mwenyezi Mungu, mtu anasikia raha kweli kweli. Na sisi binadamu tofauti. Akikuja mtu akijifanya mnyonge ndiye anakukera kwa kweli, huyu bwana anipa tabu mimi huyu. Kuja kujiliza hapa kwangu basi, bwana muondoshe bwana. Lakini Mungu ndo anapenda sasa wewe. Kila ukiona garagara kwake kingine kwake unalia, unakuwa mnyonge, ya Rabbi mimi angalia mimi na nafsi yangu. Basi kwa hivyo msikate tamaa. Anasema waqad yakunu iddakhara Allahu ta'ala thawaba tilka almas'alati indahu wa fi sahihaini yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil da'utu falam yustajib li falam yustajab li. Mtume sallam anasema katika sahihi kwa Bukhari na Muslim rahimahumullah, anasema yustajabu li ahadikum, hujibiwa mmoja wenu, ma muda ambao lam yuajjil au lam ya'jal, hakufanya haraka. Fayaqulu, haraka yake akasema vipi? Da'utu falam yustajab li, nimeomba lakini sikujibiwa. Naudhu billahi min dhalika, hatari kweli. Kusema nimeomba kisha mimi sikujibiwa, sema kabisa hivyo, sababu kuna mambo haya tunataja. Unakuomba ukaona hujapata, kumbe Mungu akufutia dhambi zako. Unakuomba ukaona hujapata, kumbe kuja kwa siku za mbele uko muwafaq na hali yako. Unakuomba ukawa hujapata kabisa hapa duniani, Mungu akuwekea akhera thawabu. Kwa hivyo tutambue sisi waumini habari hizi ni muhimu sana katika kuomba dua mtu. Kuna jambo jingine mtu anasema lakini hili mimi nilikuwa na haja nalo duniani. Wafahamu sisi wakati mwingine tunakuwa tunakishifa, nilikuwa na haja nalo duniani mimi hili jambo, mbona sijalipata? Pengine mtu anataka mke, sijampata mimi mke huyu, akakuwekea mke akhera, au akataka mume hapa duniani asimpate, akampata mume mzuri akhera, au akataka mali, mimi ya Rabbi, mimi nitakaa kwa nyumba kukodi mpaka lini mimi?
Kila siku mimi napandishwa kodi, kila siku natolewa ndani ya nyumba kwa staili, mara naambiwa nyumba itakuuzwa, mara nitakuambiwa hivi. Basi subiri tu. Wewe muombe Mungu stara. Kitu muhimu ni stara. Hapa ni pale pa kupita tu. Tayeb. Kwa hivyo katika kuomba dua mtu awe na mipangilio hiyo, afuate taratibu hizi, ndio dua zake Mwenyezi Mungu atampokelea. Wala wayaqna wayaftaha duaahu wayakhtimahu wayaftahu duaahu wayakhtimuhu, afungue dua yake na amalizie dua yake bilhamdillahi taala, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, kusema alhamdulillah, wa thanaa alayhi, na kumsifu kama kusema alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ala kulli hal hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnayta ala nafsik. Kumsifu Mwenyezi Mungu mema. Wa thanaa alayhi subhanahu wa ta'ala, na kumsifu Mwenyezi Mungu utakatifu wa mawi ni wake na taala na mtukufu. Wassalati wasalami, na afungue kwa kumsalia Mtume sallam, kumtakia rehema na amani ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya Mtume, kumsalia Mtume sallam. Waliyahtimahu waliyahtimuhu, na amalizie bidhalika, kwa hilo. Waliyuhris pia, maana ukiomba dua mwanzo unaanza na kusema alhamdulillah na umsalie na Mtume sallam, na ukishamaliza kuomba dua yako pia useme na alhamdulillah rabbil alamin, kisha umalizie na kumsalia Mtume pia sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndio visukuma dua yako, vinapeleka dua yako mbele. Kumhimidi Mwenyezi Mungu kwanza, na kumsalia Mtume sallam, mwisho kumalizia himdi na kumsalia Mtume sallam, basi sababu Mwenyezi Mungu kuipokea ile dua yako. Naam. Waliyuhris, na awe na pupa, afanye pupa, ala an yakuna mustaqbil alkaaba wa ala tahara. Ukiomba dua umeelekea Alkaaba, basi na kokote duniani ukikaa, ukiomba dua, ukitaka kusoma Qur'ani, ukitaka kusoma adhkari, dua nini, elekea kibla, ndio pahala pa kujibiwa zaidi, mfahamu. Na pia uwe na tahara. Kuomba dua si lazima kuwa na tahara, lakini sunna uwe na tahara, uwe na tahara, uko safi, umeelekea kwa Bwana wako. Na pia na awe na tahara. Sijui nini kusema lugha. Ala kulli hal, naam, dua hizi na hizi adhkari hizi, ulama wanasema mtu azijue maana japo kwa jumla. Isiwe unasoma dua, unasoma adhkari, kumbe usijui maana yake. Usijue, kama hujui, anasema upate thawabu katika dhikri tunazosoma hizi adhkari, unamtakasa Mwenyezi Mungu, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, kumbe mtu hajui hata maana yake, hapati thawabu. Wanasema wanazuoni wengi, wanazuoni wanasema hapati thawabu. Na dua basi ukiomba, oho, ni babi aula, maanake unatakiwa uijue sasa unamuomba Mwenyezi Mungu kitu gani, sio kwa kumbe unakufuru katika kuomba dua au unamuomba mambo ya maasi, kumbe huna habari wewe, umeona pahala dua, kumbe dua za upotofu. Unafahamu eh? Lazima uzijue japo kijumla, kwamba hapa rabbana atina fi dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Unajua hapa mimi namuomba dunia ile kwa kitu kizuri katika dunia Mwenyezi Mungu anipe mimi, na akhera anipe kitu kizuri, japo kijumla hujui hii hasana hapa dunia imelenga nini na hasana ya akhera imelenga, japo hujui kwamba mimi namuomba Mwenyezi Mungu mema yake, alau kijumla hujui hivyo, kuliko kwamba hujui kabisa. Wewe umo tunaomba dua lakini huzijui, au unasoma kwa Kiswahili au kwa lugha yako nyingine yote unajua, kuliko kuzishika dua nyingi umezihifadhi, kumbe usijui maana yake. Omba Kiswahili wewe. Kwa hiyo utacheka ukienda kule baada ya kwenda haji, kwa kuta watu wanavyoomba kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kutoka kama vile Mtume, kila mmoja anaimba nyimbo zake na kwa lugha yake. Huyu anasema Kihindi, huyu anasema Kinigeria, huyu anasema Kiswahili, huyu anasema hapa. Unaona hata ile lugha ya Kiarabu wengine wanajua, wanasema hii hata pia inanipa tabu bado. Sema ile lugha yake mtu sana sana anasema na Mtume sana, anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kitu muhimu katika kuomba ujue nini unaomba. Naam. Warawaina, na tumepokea fi kitabi Tirmidhi, katika kitabu cha Imam Tirmidhi rahimahullah, an Ali, na kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wardahu, qala, amesema aktharu du'a nabii sallallahu alayhi wasallam yawm Arafa fi al-mawqifi, Wingi wa dua ya mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Arafa, fil mawqifi, hapo kwenye mawqifi ya kisimamo cha Arafa, anasema Allahumma lakal hamdu kalladhi naqulu wa khairan mimma naqulu Allahumma laka salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati wa ilayka maabi wa laka rabbi turathi Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri waswasati sadri wa shatat wa shatat tena shadda ina shadda. Naam, washatati al-amri wa washatati al-amri, na kutawanyika kwa jambo, yani tutakuja kueleza kwa taratibu. Washatati al-amri, naam, washatati al-amri. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma taji'u bihi ar-rihu. Dua hiyo ndio alikuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, lakal hamdu, himdi ni zako, yani kila sifa njema ni zako. Kalladhi naqulu, kama lile ambalo sisi tunasema, wa khairan mimma naqul, lililo bora kuliko ambayo tunasema. Allahumma laka salati, ewe Mwenyezi Mungu, swala yangu ni yako, wa nusuki, na ibada yangu ni yako, wa mahyaya, na kufa kwangu yote ni milki yako, wa mamati, na kufa kwangu ni milki yako, wa ilaika maabi, na kwa kweli ndio marejeo yangu, walaka rabbi turathi, na ni yako wewe Bwana wangu turathi, ile urithi wangu. Anasema walaka rabbi turathi, anasema hapa turathi, qala alwahidi huwa almalu, ni mali, wa aslu warith ubilat alwarith, mali yangu ni ndio urithi wako. Naam, Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika yangu mimi najilinda kwako, min adhabil qabri, na adhabu ya kaburi. Kaburini bwana kuna adhabu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu ya kaburi. Mtume sana alipita kwenye makaburi, akakuta watu wawili wanaadhibiwa. Mtume Mwenyezi Mungu sallam kapita makaburini akakuta kuna watu wawili wanaadhibiwa. Wale wanasema Mtume sallam kama sawa sawa na mtu mwingine. Sasa sisi tukipita makaburini tunazijua hali hizi, tunaziona. Akasema nipeni makuti yale sijui ya mtende yaliokuwa mabichi. Akaliweka moja kwenye kaburi hili, la pili kwenye kaburi la pili. Yako mabichi. Akasema haya muda anamsabihi Mwenyezi Mungu wao, hasa Mwenyezi Mungu akawapatia takhfifu ya adhabu ya kaburi. Mmoja alikuwa na nini? Mmoja alikuwa akienda chooni, akienda haja ndogo, hafanyi istibrai, manake hajitakasi na mikojo, ikawa amemaliza haja kwa uzuri, kisha akachamba, anakwenda anaona imekatika papa, piga maji anatoka. Au inawezekana mtu anakwenda chooni kama wanaume akasimama, akawa anakwenda haja yake, chete zile au tatuba, wengine wanasema zikawa zinamrukia kwenye mguu wake. Itakuwa mtu achukue hadhari kweli kweli. Mwenyezi Mungu hana mahali na mtu kumharibia Mwenyezi Mungu ibada yake kabisa, hana mahali na yoyote. Mfahamu Mtume sana anasema inna akthara adhabil qabri min albawli, wingi wa adhabu ya kaburini inatokana na mikojo. Tuchukue hadhari wanaume na wanawake. Tukaenda afanye istibraa, ajikohoze kohoze, akiona kwamba mimi nikimaliza hivi nikiinuka mara nisi kitu kinatoka, basi afanye kuinuka ainame mpaka hisi hapatoki kitu, na ajikohoze kohoze. Na kuna taratibu imepangwa kwenye vitabu vya fiqh kwa wanaume, apitishe mkono wake kwa chini kuanzia kwenye njia yake ya nyuma kidogo kidogo, akamate mshipa mpaka akamate ala yake, afinye finye mpaka hisi hapatoki kitu, na huko akijikohoza kohoza, mfahamu. Kisha ndo afanye kuchamba. Na mtu wa pili alikuwa nini kazi yake? Kufitinisha. Anachukua maneno ya huku kupeleka huku na huku apeleka huku, kinyume alivyosema na wale wenyewe. Nini kusudio lake? Ifsadi, ifsadi bainahum, ili apate kutia ubaya wale wagombane. Mtume sana anasema la yadkhulu jannata namamun, haingii peponi mwenye kufitinisha. Basi watu wawili hao Mtume sana alikuta makaburini kwao wanaadhibiwa, akaweka leo majiti makuti kama ya mtende yalikuwa mabichi. Sasa makuti ya mtende jamani, yaweze kumnufaisha maiti kuliko sisi tukaenda makaburini tukaombea wale maiti. Majiti haya makuti ya mtende. Sisi tukaenda hiyo jarida lile mtende lile, ima ni kitawi lile cha kole la tende lenyewe au ni tawi, ala kul hali kaweka kitu kutokana na mtende ilikuwa bichi. Kwa hivyo sisi kwenda ni mibabi auli kwenda makaburini tukawatolea salamu maiti zetu, tukawatakia maghfira, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukubali kupokea, si mwingine yoyote. Kwa hivyo ukiambiwa oh, hakuna chochote bwana, usiende bure makaburini, nenda sa Tena kwa pesa, si kwamba usende bure, nenda kwa pesa. Sasa chukua teksi, chukua bodaboda, nenda zako kaburini ukawaombee watu wako dua, utake maghfira, wasomee Qur'ani, watake istighfari, watolee sadaka kabisa, kwa sababu mpokeaji wa mali hizi ni Mwenyezi Mungu, si mwingine. Sahihi. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu na kuilinde na adhabu ya kaburini. Adhabu ya kaburi ipo. Kaburi kila mtu litamsonga, kila mtu atabanwa na kaburi. Bana mtu kaburi mpaka mbavu zake zipishane, naudhu billahi min dhalika. Lakini mumin kaburi likimbana kama mama kumkumbatia mwanawe. Mama akimkumbatia mwanawe anamkumbatia kwa huruma. Wewe unaweza kusema anamuumiza, amuumiza. Sema paka akibeba vitoto vyake vile, anamkamata kwenye shingo yake, wewe utaona anamtafuna, anamuumiza, kumbe anamhamisha kumtoa ng'ambo hii kumpeleka ng'ambo nyingine. Na masimba hao utakuta kuku na vifaranga vyake kati ambao alafu kakaa kabisa kwa waziba hivi. Anasema anaumiza, anaelewa vizuri kweli kweli kwamba yeye hawa anaumiza haumizi. Na huruma yake ndio imepelekea vile. Basi na kaburi muumini litamkumba kwa njia ya huruma, lakini alikuwa sio muumini kaburi litambana mpaka mbavu zibishane, naudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo adhabu ya kaburi ipo na starehe ya kaburi pia ipo. Kuna watu wamestarehe makaburini. Kuna watu makaburini toka siku waliotoka makaburini wamestarehe, hawana lolote, hawajakutana na fadhaa aina yoyote, sio kitisho wala si adhabu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Naam, ipo hiyo kaburi. Kaburi lipo bwana, mtu aende zake na mbio zake, lakini ajua atalazwa kaburini. Tayeb. Wa waswasati sadri, wa waswasati sadri, pia najilinda kwako na wasiwasi wa moyo. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa na wasiwasi. Wasiwasi ni kitu kibaya kwa kweli. Ugonjwa unamhilikisha mtu, unampa tabu, unamrusha usingizi. Na wenye pressure mara nyingi hupatwa na mambo ya wasiwasi. Mtu akiwa na pressure tu basi wasiwasi tayari. Na dawa kubwa usome kuna binafsi Ayat Kursi, weke mkono hapa kwenye mapigo ya moyo, useme bismillahil khallaqil fa'ali in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadidin wa ma dhalika 'ala Allahi bi'azizin. Useme rabbi shrah li sadri wayassir li amri. Usome alam nashrah, uweke mkono wako kwenye mapigo ya moyo kila baada ya swala tano. Bismillahil khallaqil fa'ali in yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadidin wa ma dhalika 'ala Allahi bi'azizin. Dawa kubwa ya kuondosha wasiwasi. Wa shatati al-amri, na kutawanyika kwa jambo. Yani shatati hii anasema maanake tafriqatul khawatir, mawazo yako yale. Maanake unaweza kuwa wewe uko pahala lakini una mawazo, mara unafikiri mali yako, huku upande unafikiri watoto wako, huku unafikiri kuna jamaa zako wengine kwa fulani, akili yako itaumia kwa kufikiri mambo kama hayo. Sasa unamwomba Mwenyezi Mungu mambo yako yote akukusanyie, usiwe na fikra zilizotawanyika zikakubebesha akili. Mfano tafriqatul khawatir fi amri dini, tena katika mambo ya dini, bilishtighali fi umuri dunia, kwa kushughulika na mambo ya dunia. Faj'alhu li bitahsili almuhim alaham, yantajal akthara hammi hamu din. Makiasi kufanya kama mambo yako unafikiri mara watoto, mara unafikiri mali, hamu yako kubwa iwe kufikiri dini na akhira yako. Hamu ya kufikiri akhira yako haikudhuru, lakini hamu ya kufikiri dunia yako hii ndio inadhuru. Namkuta mtu mara anasema anaweka mkono hivi njiani, anakwenda mara hivi mara anafikiri kesho mimi nitapata nini, nitakula nini, watoto wangu nitawalisha nini. Hamu hiyo. Biashara yangu mpaka sasa hivi inaanguka anguka, nini kitakachoikuza zaidi biashara yangu ipande? Mpaka sasa hivi shambani mimi nalima, mpaka sasa hivi mmea naona hakuna uliochomoza juu, nimeshaweka mbegu mimi. Mfahamu namna hii. Sasa vitu kama hivyo ukivifikiria vitakupa tabu, vitakudhuru moyo wako bure, na hii inaitwa hamu. Sasa hii hamu dawa yako, dawa kubwa ya hamu ni kusema hii aya, fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ukisoma mara 7 basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea hamu hiyo. Hii ndio inawadhuru watu sana. Aya hii ya mwisho katika sura At-Tauba, fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Usome mara 7 yaumia, ni kila siku. Ni dawa kubwa ya hamu, haitakuja hamu, utakuwa mkheri umestarehe. Pia dawa ya hamu kubwa istighfari. Mtume sana anasema man lazima al-istighfara ja'alahu Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja Warazaqahu min haythu la yahtasib, anayelazimiana kila wakati kuleta istighfari, basi Mwenyezi Mungu atamjalia kutoka na kila hamu faraja, atamleta faraja kila hamu yeye aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu atamleta faraja. Wa min kulli dhikin makhraja, kila dhiki aliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu atamfanyia matokeo atoke kwenye dhiki kama ile. Kisha warazaqahu min haythu la yahtasib. Unaona njia kupata kichumo kwa Mwenyezi Mungu hiyo. Kuna watu wanatafuta pesa kwa njia ya biashara, kwa kazi, kilimo, kuvua, kufanya nini, bodaboda, taxi. Wewe kila lazimiana na istighfari, Mtume sallam akwambia na warazaqahu min haythu la yahtasib, atakuruzuku Mwenyezi Mungu kwa namna usiyodhania. Istighfari. Maana wakati mwingine mtu atata istighfari mpaka atakuwa hana kweli makosa tena yalobaki, ikiwa ni mkweli na mcha Mungu mpaka atakuwa safi. Sasa istighfari zile zinakuwa za nini sasa? Inakuwa sasa Mwenyezi Mungu anamsafisha, anampa mambo yake, anamuongezea thawabu. Hii ndio faida ya istighfari. Istighfari ni dawa kubwa. Tayeb. Allahumma ya Mwenyezi Mungu, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, min sharri ma taji'u bihi rihu, kutokana na shari ambayo inayokuja kutokana na shari kama hiyo, rihu na upepo ndio inakuja na shari hiyo, mimi najilinda basi. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma taji'u bihi rihu, mimi najilinda kwako kutokana na shari ambayo unakuja upepo kwa shari kama hiyo, yani upepo unakuja na shari kama hiyo. Mustahabu, nafikiri tumalize kipande. Mustahabu na inapendekezwa al-iktharu min at-talbiya, kuleta talbia kwa wingi, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, mpaka mwisho. Fima baina dhalika, baina haya, fima baina dhalika, baina naam, baina haya ndio taja dua hizi, alafu alete na talbia. Wa min as-salati wa salamu ala rasuli sallam, na pia alete na sala amtakie Mtume na sallam rehma na amani. Wa yukthira min al-bukai, akithirisha akiwa Arafa mtu aliye sana, aliye ajute makosa yake, amlilie Mwenyezi Mungu, atafute rehema yake, atafute maghfira yake, msamaha wake, atafute radhi zake, ajilinde kwake na adhabu za Mwenyezi Mungu na ghadhabu zake na hasira zake, ajilinde na moto na adhabu ya moto na kaburini kama hivi vilivyotajwa. Ajilinde kwa Mwenyezi Mungu sawa sawa, na aangushe kilio. Kilio ndio kinasababisha Mwenyezi Mungu kukupokea wewe. Akithirisha aliye sana maa dhikri, pamoja na kuleta dhikri wa dua na dua. Fahunalika tuskabu al-abaratu ay lima farrata min adh-dhunubi wa salafa min al-uyubi wa fata min al-khairati fi al-ayami al-khaliyati, yale aliyompita nyuma aliyofanya katika madhambi na katika aibu zake alizokuwa nazo na yale aliyomfutu katika mambo ya kheri. Hapo basi abarati kutubu mambo yote mtu hapo ndio huyatupa mambo yote, akaeleza akamweleza, ya Rabbi, mimi sikufanya kheri mimi muda wote, sikujua mimi kwa upumbavu wangu nilikuwa nao na ujinga wangu, nisamehe mimi kupitisha umri wangu mimi kumbe sikufanya kheri. Ya Rabbi, nichukue mimi sasa, nipe nguvu, nielekee kwako, nisamehe madhambi yangu, nimefanya makosa mengi mimi kadha kadha, mengine najua, mengine nimeshasahau, wewe ndio unayajua. Aangushe kilio chake na ataja amwelekee Mwenyezi Mungu sawa sawa. Watustaqalu al-atharat, watustaqalu al-atharat, maana hapo ndio hutakiwa mtu kuangusha yale makosa yake, madhambi yake. Hapo ndio pale pa kumimina mizigo kwa kusamehewa, maana ai bi kufraniha, watustaqalu al-atharat, hapo ndio utakiwa kusamehewa yale madhambi yake mtu. Anasema katika hadithi, ma ruya wakad ruya, imepokewa ma ruya shaytanu ahqar wala adhar wala aghbar aghyar minhu fi yawmi Arafa lima yara min kathrati rahmati wal afwi min adhaimi sayiati. Shaitani siku ya Arafa anakuwa dhalili, anakuwa mnyonge, anakuwa mdogo. Kwa nini? Na anakuwa na hasira mno kwa yale anayoona siku ya Arafa, namna Mwenyezi Mungu anavyoteremsha rehema zake kwa wingi, msamaha wake kwa wingi, kutokana na madhambi makubwa makubwa watu waliofanya, Mwenyezi Mungu anawasamehe. Shetani anasema oh, Ama hawa wamenipa kasi kweli kweli, sasa hivi tena mimino yote kama hapajafanya kitu. Ruya imepokewa kwamba annahu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam saala li ummati, Mtume sallam kauombea umma wake ashiyata Arafa almaghfira, jioni ile Arafa kaombea, ya Rabbi usamehe umma wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam rasulur rahma, mtume wa rehma huyu, mtume ambaye huyu mwenye kila aina ya hisani kwa binadamu wenzake, aliyomuumini asiyemuumini, kwa binadamu, kwa wanyama. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume huyu aliombea umma wake, Mwenyezi Mungu, ya Rabbi wasamehe umma wangu. Faujiba lima ala almadhalim, kajibiwa lakini isipokuwa zile dhulma. Dhulma Mwenyezi Mungu asema hapana. Fa innahu ta'ala ya'khudhu lilmadhlumi min adh-dhalim, Mwenyezi Mungu atachukua kwa yule aliyodhulumiwa kwa dhalim. Kadhulumiwa huyu dhalim ni huyu, atachukua kwa dhalim amrudishie huyo aliyodhulumiwa. Hiyo hatari kubwa, Mwenyezi Mungu atusalim salama. Pia Mtume sallam akasema, ay Rabbi, e Mola wangu, inshita, ukitaka, ataita almadhluma min aljannati wa ghafarta lidhalim, ukitaka wewe utampa huyu aliyodhulumiwa fungu lake utampa katika pepo, na pia utamsamehe huyu dhalim. Zama Mtume sallam anavyotakia kheri umma wake, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufu rahim, anawaonea huruma sana waumini, mpole sana, ana nafsi yake inaumia kwa kuona waumini wanapata tabu. Sallallahu alaihi wasallam anasema alipoomba dua hii hapa kwamba ewe Mwenyezi Mungu ukitaka utampa aliyedhulumiwa katika pepo na utamsamehe aliyodhulumu. Falam yujibu ashiyata Arafa, ile jioni ya Arafa pale hakujibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dua yake. Tusikilize vizuri hapa, kuna mazingatio. Falamma asbaha bilmuzdalifa, ukitoka Arafa na kwenda Muzdalifa, usiku ule wa kuamkia Idi unalala pale, alfajiri unaswali pale, kisha unaomba dua mpaka unapambauka kabisa, lakini jua bado halijachomoza, kisha ndio uondoke kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akaja akajibiwa siku ya Muzdalifa pale asubuhi yake, mfahamu eh? Anasema falamma asbaha bilmuzdalifa, alipopambukiwa kwa Muzdalifa, aada dua, akarudisha tena ile dua Mtume sallam. Mtume akijibiwa pengine anapata habari hapo kwa hapo, bwana umejibiwa wewe, nishakujibu mimi, nini tena kingine unataka? Na hii ni mambo duniani, ama akhera, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Akhera atapewa na Mwenyezi Mungu anamwambia utapewa mpaka utaridhia. Utapewa mpaka utaridhia. Hii habari kubwa hii. Binadamu mpaka aridhie. Maana anaweza kapewa akatulia akasema bado nimesahau kitu kadhaa. Bado nataka kitu kadhaa. Basi atapewa mpaka aridhie siku ya Kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Na yeye akasema idhani, kwa hivyo sitoridhia mmoja katika mwangu abaki ndani ya moto. Sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwa utanipa mpaka mimi niridhie, basi sitoridhia mmoja katika mwangu abaki ndani ya moto. Nitakuwa nalilia hali mpaka wote wamalizike watoke ndani ya moto, kwamba kuna umma wangu umeingia ndani ya moto, na sallallahu alaihi. Tayib. Kwa hiyo akaja akajibiwa hapo, faujiba, akajibiwa kwa fadhahika alayhi salatu wasalam, akacheka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalahu Abu Bakar wa Umar, Sayyidina Bakar Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamuuliza Mtume sallam, faqala, akasema inna aduwallahi iblisa lamma stujiba li hatta turaba, anasema hatha turaba ala rasi wa daa bil waili wathuburi fadhahak anasema fadhahaktu lima raaitu min jazaihi, anasema huyu ibilisi huyu adui wa Mwenyezi Mungu, lama wakati nilipokuwa mimi nimejibiwa, alianza kuchukua mchanga akaanza kujitupia nao kichwani, umefahamu? Na akaomba dua ya waili. Waili maana maangamivu, anasema maangamivu yamshukie yeye, ndio waili hiyo, ni wathuburi pia. Maangamivu akasema amelaani yeye mwenyewe, anasema maangamivu sio na mvua hiyo. Mtume akasema kama alivyosema yeye, ikawa tena Yakanirudia mimi, naudhu billahi min dhalik. Mtu akiomba dua nini akiwa na mambo kama haya ya laana, amsukumize huyo huyo katika laana katu, basi akaanaomba laana maangamivu yamshukie. Kwa nini kajibiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema mimi nikacheka kwa kuona ile hali yake na babaiko lilompata huyu Iblisi laanahullah. Tayib, waturtaja talibatu, hapo ndio hutarajiwa kupatikana haja zile za watu hapo Arafa. Waturtaja talibatu, hapo ndio hutarajiwa kupatikana matakwa haja za watu. Anasema hapa katika hadithi, anasema inna ibn Abdullah, huyu mtoto wa Abdullah, raa rajulan, amemwona mtu yasalu fi yawmi Arafa, anaomba siku ya Arafa. Kuna mtu siku ya Arafa watu wanamuomba Mwenyezi Mungu, yeye anaomba watu omba omba vile anaomba. Akamwambia ya ajizu, mwenye kuemewa wewe, mwenye kushindwa wewe, afi hadha al-yawmi yusalu ghairu Allah, hivi huomba sio kwa Mwenyezi Mungu siku kama leo? Siku ya Arafa huomba aliokosa Mwenyezi Mungu siku kama leo? Kila kitu chako muombe Mwenyezi Mungu siku ile. Hata kama ulikuwa huna kula ya siku ile, basi ndio muombe kwa siku hiyo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alau siku ile uitumie kumuomba Mwenyezi Mungu. Kajisahau huyo anaomba tu, bani saidieni sio mtu. Anasema wewe bwana unaomba leo kwa Mungu leo siku kama leo. Iko katika sema akhrajahu Abu Naim fi al-Hilya wa fi idah al-manasik lil-musannif anna Fudayl qala ara'aytum law anna haula an-nas, yani ahlu al-mawqif, sa'alu insanan dhaniqan kana yamna'uhum minhu qalu la qala fallahu lilmaghfirati ahwanu ala Allah wallahi lilmaghfirati ahwanu ala Allah min adh-dhaniq ala ahadikum. Dhaniq kitu gani katika kitu gani kama sawa. Anasema Fudhaili, huyu Fudhaili katika watu watukufu, anasema kwamba anawaambia watu pale, araitum, nipeni habari, lau anna haulai nas, watu hawa walikuwa kwenye mawqifu wa pale wa Arafa, watamwomba mtu dhaniq, saalu insana, alimwomba mtu dhaniqan, sawa kitu sijui nini dhanik, kana yamnahum minhum, yeye angewazuilia watu wasiwape hii dhanik. Qalu la, wasema hapana bwana, haiwezekani, angetoa hapo hapo tu. Anasema wallahi, basi naapa kwa Mwenyezi Mungu, lilmaghfirati ahwanu ala Allahi min adhanik ala ahadikum, maghfira kwa Mwenyezi Mungu kuwasamehe waja wake leo hii ni kitu chepesi mno kuliko hiyo dhanik. Dhanik kitu gani? Wallahi ni kitu hichi. Haya, ala kulli hal, tizama tuje kutizama nini maana dhanik. Wa innahu la mawqifun adhim, Arafa hapo ni pahala palipokuwa patukufu, kisimamo kilikuwa kitukufu, pahala pakubwa. Wa majma'un jalil, na mkusanyiko uliokuwa mtukufu. Tajtamiu fi khiyar ibadillahi, wanakusanyika hapo khiyaru ibadillahi almukhlisin, wale watukufu watu bora katika waja Mwenyezi Mungu, almukhlisin, wenye kumtakasa Mwenyezi Mungu. Wa huwa a'dhamu majami'i dunya, ndio pahala pa mkusanyiko mkubwa katika dunia, hakuna zaidi kuliko Arafa. Watu watafute wapande juu wakishuka chini, hakuna mkusanyiko uliokuwa mkubwa na mtukufu na una hadhi kuliko huu mkusanyiko wa Arafa. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Mwenyezi Mungu tunamuomba na mvua hii atujalie twende Maka, waliokwenda Mwenyezi Mungu awapeleke tena, wasiokwenda waende kwa riziki halali, na akitujalia kwenda ajalie hija zetu ziwe hajan mabruran wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfura wa tijaratan lan tabur. Wa